Rais mstaafu wa awamu ya tatu Mzee Benjamin Mkapa hii leo amehitimisha mazungumzo ya kutafuta amani katika nchi ya Burundi katika hatua ya kwanza na kusema kuwa atakabidhi makubaliano ya awali kwa Rais wa Uganda Yoweri Museveni ambaye ndiye msuluhishi mkuu wa mgogoro wa Burundi.
Rais mstaafu Benjamin Mkapa, ambaye ni mratibu wa mazungumzo ya kutafuta amani nchini Burundi, ametoa kauli hiyo jijini Arusha wakati akitoa taarifa ya awali kuhusu mazungumzo ya kutafuta amani yaliyodumu kwa kipindi cha siku 4 kwa wajumbe wa mazungumzo hayo ya kutafuta amani nchini Burundi. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ameandaa taarifa ifuatayo kutoka mkoani Arusha.
Wajumbe wa majadiliano ya kutafuta amani kwa nchi ya Burundi wakiwa wamemaliza hatua ya kwanza ya mazungumzo hayo, ambapo mratibu wa mazungumzo ya kutafuta amani nchini Burundi ambaye ni Rais mstaafu wa Tanzania Benjamin Mkapa ametoa taarifa kuhusu mazungumzo hayo ikiwa ni hatua ya kwanza. Mratibu huyo ambaye ni Rais mstaafu Benjamin Mkapa amesema ndani ya wiki 2 atamaliza kufanya mazungumzo na makundi yaliyobaki, na kwa sasa anapeleka makubaliano ya awali kwa Rais wa Uganda Yoweri Museveni ambaye ndiye msuluhishi mkuu wa mgogoro wa Burundi.
Now in the next 2 weeks I will continue and complete the consultations with those who did not come to this session,
Katika kipindi cha wiki 2 nitaendelea kukutana pamoja na kusikiliza makundi ambayo hayakuweza kufika katika hatua ya awamu hii na ambao nadhani kuwa ni muhimu katika mazungumzo haya, na pia nitamshirikisha msuluhishi mkuu wa mazungumzo haya kuhusu masuala yanayoendelea, ambaye yeye ataona nini cha kufanya.
but who I feel strongly have a positive contribution to this process of dialogue. I will also consult with the mediator. I'll report to him the proceedings here and seek his advice about the way forward.
Pia amesema baada ya hatua hiyo huenda wiki ya tatu ya mwezi Juni ataendelea na awamu ya pili ya mazungumzo kwa kushirikisha makundi ambayo hayakufika kwa kipindi hiki.
Thereafter, I expect to convene a dialogue session,
Baada ya mazungumzo hayo, ninadhani nitaendelea na mazungumzo ndani ya wiki 3, na ninajua wapo watu wachache wanaodhani tunafanya taratibu, lakini tunafanya hivyo ili kuandaa kupata mambo mazuri kwetu wenyewe.
most probably, I don't want to say immediately, but certainly most probably in the third week of June. I know there are those who think that it is urgent, we are moving slowly, but it is necessary that we prepare ourselves for productive exchanges.
Baadhi ya washiriki wa mazungumzo hayo wamesema utaratibu aliotumia mratibu wa mazungumzo hayo ya kutafuta amani nchini Burundi, Rais mstaafu Benjamin Mkapa, ni mzuri, kwani ametoa fursa kwa makundi yote kusikilizwa.
Kwa kweli mimi naona hii ni methodology nzuri sana kwa sababu inamrahisishia facilitator kutusikiliza vizuri na aelewe kwa undani tatizo liko wapi, na tumetegemea kwamba kwa session inayokuja ataandaa vizuri vile vile ili tuendelee vizuri kama tulivyoanza.
Na tunachokitarajia ni kwamba kama alivyosema, tutakavyorudi tuendeleze mazungumzo, na wakati huo iwe moja kwa moja, tuingie kwenye meza ya mazungumzo, upande moja serikali, upande moja wa upinzani wake.
Pia wamesema katika awamu ya pili ya mazungumzo hayo wanaimani kuwa atatumia mbinu kama hiyo ili kuhakikisha anafikia makundi yote kwa kuyasikiliza. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.